Leo nizungumze yafuatayo. Siku chache zilizopita niliwahi kusikika ninasema mimi nikifa ni bora nikazikwa kama Waislamu. Maana hiyo hata kule nakosali mimi ni Mkristo Mkatoliki. Kuna kuzikwa kama Waislamu na kuna kuzikwa Kiislamu. Kuzikwa kama Waislamu sio kuzikwa Kiislamu. Sababu nikifa lazima watanipeleka kanisani, nini, wataniimbia mapambio, ibada, askofu, padre. Lakini kama Waislamu manake nini? Miaka ya leo tumekuwa na misiba yenye mbwembwe nyingi sana. Bajeti ya mamilioni zinakwenda kuupa ufahari msiba. Lakini baada ya wiki mbili, wiki tatu au miezi mitatu, kama ni baba na mama walioacha watoto, msiba unakuwa ni mzuri wa kifahari. Halafu baada ya miezi miwili mitatu, watoto walioachwa wakiwa yatima wanaanza kufukuzwa ada wanakosoma. Watoto walioachwa mayatima wanaanza kutafuta ndugu wa marehemu baba yao. Watoto walioachwa yatima wanaanza kuhangaika kutafuta fedha za kujikimu au kuwa na hata bima ya afya. Kiswahili cha kawaida kinamaanisha nini? Kwamba kama tungeweza kujua msiba unaweza kuwa wa gharama kiasi gani, kwa maana ya kuhudumia majeneza pamoja na vitu vingine, basi tungeweza kukaa kwa busara tukasema wacha aliyekufa aende, tufanye jukumu la kulea aliyowaacha. Takbiri. Tukifanya namna hiyo, tutakuwa tumetenda na kutoa sadaka kubwa sana kuliko watu wakaja kwenye misiba wakaongea mambo mazito mazito, halafu baada ya jeneza kuingia kaburini kila kitu kimesahaulika na walioachwa hai wanaanza kuhangaika kama vile baba au mama hakuwa na ndugu. Kwa hiyo nilifikia hatua nikasema ni afadhali basi kama hivyo ndivyo nije nizikwe tu kama Waislamu. Kama familia yangu mtaanza kujadili kwamba tutoe wapi fedha ya jeneza, na hata ikipatikana kama na watoto wadogo ni bora basi hiyo 500,000 au milioni 1 ikamsomeshe mwanangu mmoja na mimi niende bila jeneza. Huo ndio ulikuwa ufafanuzi wangu mkubwa sana. Maana yake nini? Jana nilikuwa kwenye msiba wa mama wa rafiki yetu, na mama wa rafiki yetu alilazwa ICU kwa muda kidogo. Nikawaambia siku hizi pia watu tuko bize kwenda kumwangalia mgonjwa ICU. Ndugu akikwambia mgonjwa wangu yuko ICU, usiende ICU kumtembelea mgonjwa, nenda kamtembelee anayemuuguza, kwa sababu ICU hautamsalimia mgonjwa. ICU utaishia kuyaona ama kuiona mihemo ya mgonjwa, na ndipo ukitoka huku nje utaanza kusema da, nimemwona mgonjwa lakini sijui kama atatoboa. Unaanza kuupanikisha umma, wakati madaktari wataalamu ndio wanaopaswa kwenda kumtembelea mgonjwa ICU. Sasa kwa nini tunapenda kwenda kumtembelea mgonjwa ICU? Kama ushahidi kwamba Huyu nilikuwa naye, nilijitahidi sana kwenda kumuona, lakini ukasahau anayemuuguza ndiye anayehitaji kuonwa kwa kupewa mchango mgonjwa akiwa hai ili amuuguze mpaka pale itakapofikia. Kwa hiyo leo hii unakuta matibabu ya mgonjwa yametumia shilingi milioni 40, lakini mgonjwa ameshindwa kuwa na milioni 40, anakuja kufariki hospitali na dai milioni 30. Tunashindwa kupeleka hospitali milioni 30 kwa ajili ya mgonjwa matibabu aliyokuwa anayapata, halafu msiba unakuwa milioni 35. Sasa kama tulikuwa tuna uwezo wa kuipata milioni 35 akiwa hai, kwa nini tusingeitoa milioni 35 ikatibu mgonjwa, halafu tuje tutumie milioni 2 kumzika mgonjwa wetu ambaye atakuwa ni marehemu? Na ndio maana nikarudi nikasema Waislamu huwa na waiga vitu vingi. Mtu kama alikuwa India, amefia India, hata maandiko hata Qur'an nafikiri tukufu inasema hata ile mali ni sio vizuri sana kuanza tena kutumika kwa ajili ya yule aliyekufa. Na ndio maana wenzetu wamefia India, hata si kwa India, hamna tena michango ya kusafirisha kuja hapa, kwa utamaduni kwamba kama kuna kitu kinaweza kuwa kimesalia kikalee wale walio hai. Watoto wetu hawa hapa ndani wapo watoto wasio na baba ila wana mama, wapo watoto wasio na mama ila wana baba, na wapo watoto ambao hawana baba wala wana mama, na wapo watoto hapa wana baba wana mama, lakini ni afadhali, lakini wamekuwa ni mayatima, baba ametelekeza na mama ametelekeza. Sasa swali langu, pale Iringa kuna siku moja walifariki mabinti wawili ambao walizaliwa wakiwa wameungana, anaitwa Maria na Consolata. Wakati Maria na Consolata wamezaliwa, inaonekana ndugu waliwakimbia kwa namna walivyokuwa. Shirika la masista wa Katoliki wakawachukua kwenda kuwalea wale watoto. Swali linakuja, kama walikuwa na ndugu wale watoto ambao wangeweza kuwalea hata kama wazazi wao walifariki, masista wa Katoliki walitoka wapi kuja kuokoa watoto wale? Maana yake walikuja kama matokeo ya watoto kuachwa wakiwa wana huduma. Walipofariki watu wengi tukajaa kwenye msiba, na mimi wakati huo nilikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na ndugu nao wakasimama, wamejipanga pale, wamewekewa na matenti yale wasipigwe na jua. Na mimi nilipokaribishwa kusimama nikasema, acheni unafiki kabla giza lijaingia, kwa sababu Maria na Consolata wameishi mpaka kufikia miaka 10 na lakini hatujawahi kuona mkono wa ndugu unaokwenda kusaidia matibabu yao. Hatujawahi kuona mkono wa ndugu unaokiri kwamba hawa ni watoto wa marehemu kaka yangu. Hatujawahi kuona mkono wa ndugu unaokiri kwamba hawa ni watoto wa mdogo wangu. Lakini baada ya kuwa ni jeneza linaloonekana lenye msiba mzuri wa kifahari, kila mmoja akataka kusimama na kusema pengo lao halitazibwa. Wanadamu wa miaka leo wamekuwa ni wanafiki wakubwa wanaoshindwa kumudu majukumu ya kawaida. Mwisho tunapata watoto yatima walioko mtaani. Kama watoto hawa wangelikuwa wana baba mdogo anayejitambua, wana sijui mama anayejitambua, maana yake hivi vituo leo ambavyo ninavyo hapa visingepata watu, kwa sababu hawa wangelikuwa kwenye mikono salama ya ndugu zao. Huu ni mfano mzuri kwamba vituo vya kulelea watoto yatima ni matokeo Ya ndugu wa watoto hao kutojitambua, ni matokeo ya ndugu watoto hao kutokuwa na msaada. Sasa watoto hao wakishakuwa, kama baba yao yupo, ndio utasikia yule ni mwanangu wa kumzaa, lakini unajua bwana, duniani hapa nilifanya fanya hivi. Haiwezekani. Mtu wa namna hiyo akijitokeza, huyo ni shetani mwandamizi kumshinda shetani mkuu aliyewahi kuwepo.